Majina naitwa Jebra Kambole. Ni miongoni mwa mawakili ambao wanawatetea waleta maombi Dr. Ananilea Nkya, Bob Chacha Wangwe na Kaiza Bubelwa. Nilikuwa na mawakili kadhaa, Maria Mushi pamoja na Senior Counsel Mpale Mpoki. Shauri leo lilikuwa nakuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa na tulipokuwa tumeishia jana. Na basically leo sisi tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuendelea na maombi ya kesi ya msingi, lakini pia kwa upande wa serikali kujibu mapingamizi yao ambayo yaliweka jana, ambayo leo na sisi jana tuliyazungumza, lakini wenyewe walikuwa wanajibu kama walikuwa na nyongeza yoyote kwenye mapingamizi yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kwanza kabisa shauri hili tumeliendesha, Mungu ametujalia afya mpaka tumefika wakati huu tumemaliza salama. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia upande wetu sisi tumeieleza mahakama ni kwa nini ni muhimu mahakama ikatoa ruhusa ili tukasikilize kesi ya msingi. Hizo ndio zilikuwa hoja zetu za msingi za kueleza mahakamani. Na hoja ambazo mahakama mara zote inaongozwa na hoja tatu. Cha kwanza, iwapo shauri limefunguliwa kwa wakati. Na hili halikuwa na pingamizi kwa pande zote mbili. Upande wetu na upande wa serikali tulikuwa tunakubaliana kwamba kweli limefunguliwa kwa wakati. Hoja ambayo ilikuwa inabishaniwa ni hoja iwapo waleta maombi wana maslahi kwenye shauri hili. Sisi tumemweleza jaji kwamba wana maslahi kwenye shauri hili kwa sababu ni Watanzania, wana vitambulisho vya upigaji kura, wana nia ya kujiandikisha kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, lakini pia kiapo chao kimeeleza kuhusu ukazi wao, utaifa wao na nia yao ya kufungua shauri hili. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaonyesha kweli wana maslahi kwenye shauri hili. Na tumeieleza mahakama kwamba wana maslahi kwa sababu ya utaifa wao. Kwa wao kuja kufungua shauri hili wanapaswa kutiwa moyo, sio kukandamizwa ili wasije mahakamani. Na kwa kuwa maombi haya ni kuhusu kuiomba mahakama iweze kufungua mlango wa kuwafungulia waleta kesi ya msingi, tumeiomba mahakama kwamba iwafungulie huo mlango. Lakini pia hoja nyingine ni iwapo kuna kesi ya msingi kwa shauri hili. Kumekuwa kuna mvutano toka asubuhi mpaka wakati huu tukibishana kuhusu mamlaka ya waziri kutunga kanuni. Sasa hilo ni miongoni mwa mama ambao tumemweleza jaji kwamba hilo ni jambo ambalo linabishaniwa, na kama linabishaniwa tunaiomba mahakama iweze kutoa ruhusa ili wao waende kusikilizwa kwenye huo ubishani ni wa kweli au sio wa kweli. Kwa hiyo tumeiambia mahakama kwamba kwa wakati huu ubishani huo tusubiri kwenye kesi ya msingi iweze kuelezwa kwa kina. Kwa hiyo nafikiri tumeieleza mahakama toka kwamba kwa nini tunafikiri shauri hili wakapewa ruhusa ni kwa sababu kuna ubishani. Kuna ubishani kwamba je, waziri ana mamlaka? Kuna ubishani je, waziri hana mgongano wa kimaslahi? Kuna ubishani je kwamba waziri hana upendeleo katika kusimamia uchaguzi? Lakini pia kuna ubishani kwamba namna ambavyo uchaguzi umefanyika ulikuwa kinyume cha sheria. Sasa hayo mabishano ni muhimu yakaenda kusikiza kwenye mahakama kwa wao kupewa ruhusa. Lakini ombi jingine ambalo tumeliwasilisha mahakamani ni ombi la kutaka mahakama iweze kuzuia mchakato mzima wa uchaguzi, mchakato mzima wa hatua zote za kiuchaguzi ambazo waziri anaendelea nazo. Sasa hayo maombi tumeeleza mahakama na tumesema ni kwa nini kwamba ni muhimu mahakama ikazuia mchakato huo kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yasikilizwe kwenye kesi ya msingi. Lakini pia tumeeleza mahakama kwamba kuna hoja za kisheria zinatakiwa zisikilizwe, lakini tumeeleza mahakama pia kwamba kwa kuwa waleta maombi wamefungua maombi yao kwa niaba ya Watanzania wote, tunafikiri mchakato huu ukiendelea kama ulivyo, alafu mahakama ikabatilisha, Watanzania wengi watapata hasara kwa mchakato huo kuliko wajibu maombi. Sasa ni swala la mahakama kuangalia, je, ukipima mizania ni yupi ambaye ataathirika zaidi kati ya wajibu maombi au waleta maombi ambao wao wanasema wanaleta maombi yao kwa niaba ya Watanzania wote, au upande wa respondent ambao wenyewe wanafikiri wanaweza wakatetea kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo ni swala la mahakama kupima sasa upi kuna uzito. Kwa hiyo mahakama baada ya kusikiliza hizo hoja na kusikiliza marejeo yao kuhusiana na mapingamizi ya awali ambao leo wamezidi kusisitiza kwamba kuna nafuu mbadala, viapo vina changamoto za namna hii, lakini nafikiri mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili imeahirisha shauri hili na kupanga tarehe ya maamuzi. Kwa hiyo Tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2024, nadhani itakuwa siku ya Jumatatu, saa 6 mchana, mahakama hii itatoa maamuzi. Itatoa maamuzi iwapo mapingamizi ya awali yana mashiko au hayana mashiko. Ikiona hayana mashiko itaendelea mbele zaidi. Itaona je, kuna haja ya kutoa ruhusa au hakuna haja ya kutoa ruhusa. Ikiona kuna mashiko itatoa ruhusa. Itaendelea mbele kama ikiona kuna haja ya kuzuia mchakato au kutozuia mchakato. Kwa hiyo sisi tumefika katika hatua hii hapa, na toka nimesema awali kwamba tunamshukuru Mungu tumeenda na shauri hili kwa wakati, tumelisikiliza na tunaisubiri mahakama sasa ifanye, itumie mamlaka yake kuchambua maelezo ya pande zote mbili, then yenyewe itakuja na maamuzi sahihi kwa mazingira haya, yenyewe inaamua nini juu ya maombi ambayo tumeyaleta mahakamani. Lakini jambo la msingi ambalo nataka nisisitize ni kwamba Watanzania wanapaswa kuendelea kujiandaa na mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawapaswi kukaa nyuma kwa sababu uchaguzi ni jambo la msingi ambalo litawasaidia wao kuweka viongozi bora ambao wanafaa. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mchakato kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki, lakini na wenyewe wasimame kuhakikisha kwamba mwaka huu kwa namna yoyote ile ni lazima tupate viongozi ambao ni bora kuanzia kwenye ngazi za chini.
Ikitokea maamuzi ya tarehe 9 mwezi wa 9 yanawafavor upande wa pili, nini hatua yenu ambayo mtaichukua ni ipi?
Kimsingi ni kwamba tuko mahakamani na lolote linaweza likatokea. Lolote linaweza likatokea, lakini litakapotokea tutajua namna gani tunalikabili. Lakini hatuwezi kutabiri ushindi kama tutashinda au tutashindwa. Lakini jambo la msingi la kujua ni kwamba maamuzi yatatoka, yatakavyotoka tutayaangalia yana madhara gani kwa wateja wetu, lakini pia tutawaconsult wateja wetu, sema haya ndo matokeo, nyie mnasemaje? Kuna nafuu hizi, kuna nafuu hizi, mnaweza mkachukua hichi mkafanya hichi. Wao ndio watatuambia bana, sisi tunaamua mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi.
Leo hii shauri tena limerudi mahakamani kama tulivyokuwa tumeagizwa na mahakama jana, na limekuja kwa ajili ya kusikilizwa, na upande wa waleta maombi walikuwa wanaendelea na kuleta mawasilisho yao. Na sisi baada ya wao kumaliza kuleta mawasilisho yao, na sisi tulijibu yale mawasilisho yao ambayo walikuwa wameletwa. Kimsingi sisi kama serikali tumeendelea kusisitiza kwamba wana nafuu mbadala, kwa hiyo haikuwa sahihi kwa kuja kwa njia ya mapitio. Lakini pamoja na kwamba wana nafuu mbadala, tumeendelea kusisitiza kwamba mahakama isije ikatoa injunction au zuio, kwa sababu kwa kufanya hivyo watakuwa wanaathiri haki za watu zaidi ya milioni 20 kupiga kura, wakati sisi tunaamini waziri amepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria kutunga hizo kanuni, na hakuna sehemu yoyote mamlaka yake hayo yamefutwa. Hoja yao ilikuwa kwamba Tume Huru ya Uchaguzi ndio inatakiwa kutunga hizo kanuni na hizo sheria. Tunauliza ziko wapi mpaka sasa hivi? Tume haijazitunga bado. Kwa sababu tume bado haijazitunga, ina maana kwamba sasa tuwanyime Watanzania zaidi ya milioni 20, 30 haki ya kupiga kura, wakati sheria hiyo hiyo imempa waziri mamlaka ya kutunga sheria, ya kutunga kanuni ili kuweza kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tumeiomba mahakama na tukaiambia ikiamua kutoa kibali kwa ajili ikiamua kutoa kibali au zuio la kufuta zile kanuni, basi Watanzania wengi zaidi wataathirika kwa kukosa haki yao ya kikatiba ya kupiga kura kwa at the cost ya watu watatu. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba shauri hili sasa litakuja kwa ajili ya kutolewa uamuzi tarehe 9 mwezi wa 9 saa 6 mchana. Kwa hiyo tusubirie tuone mahakama itakavyokuwa imesema, lakini tunaamini tumeleta hoja za kutosha mbele ya mahakama na mahakama imetuelewa vyema.
Labda mpaka sasa unauambia nini umma wa Tanzania katika mchakato huu ambapo wanajiandaa na kuelimishwa kwa ajili ya kupiga kura? Rai yako ni nini?
Mimi rai yangu kwa umma wa Tanzania hivi sasa ni kwamba kwa mujibu wa sheria zilizopo au kwa mujibu wa sheria ninayoifahamu au iliyopo, sina taarifa ya sheria yoyote ambayo imefuta mamlaka ya waziri kutunga hizo kanuni.
Kwa hiyo sisi tunaamini mamlaka ya waziri yametolewa kwa mujibu wa sheria kutunga hizo kanuni, na hizo kanuni zinaweza zikatumika kuendesha uchaguzi kama ilivyokuwa imepangwa kufanyika hapo baadaye mwakani.
Ikitokea tarehe 9 mwezi wa 9 mahakama ikakubali kuweka zuio, maana yake ni kwamba hatutokuwa na hiyo nafasi ya kupiga kura na kuchagua, ama kutakuwa na uamuzi mwingine mtauchukua?
Mahakama hivi sasa inachokifanya sasa hivi, tukumbuke kwamba hili ni au wameleta maombi mahakamani, wameleta maombi kwa ajili ya kupata sasa kibali kwa ajili ya kuendelea mchakato. Hatutegemei kwamba mahakama itaweka zuio kutokana na hoja, kwa sababu sasa tutakuwa, anyway, sitaki kucomment sana kwenye mahakama itakavyoamua, lakini mahakama kwa mfano ikiweka zuio, basi tutaangalia utaratibu mwingine ambao tutafuata. Lakini tunaamini kwamba hoja zetu zimeeleweka, lakini tusubiri tuone mahakama itakachoamua, kwa sababu mimi na wewe wala waleta maombi hakuna mtu ambaye anaweza kaipangia mahakama ni kitu gani kufanya. Lakini kuna taratibu ambazo pande ambao utaridhika, basi kuna taratibu ambazo wanaweza kufuata. Lakini tunaamini mahakama itakuja na uamuzi ambao ni uamuzi ambao upo kwa ajili ya manufaa na maslahi ya Watanzania na kwa ajili ya manufaa na maslahi ya pande zote.